Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, good morning, good morning popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, karibu sana ni kukaribisha kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma leo hii Jumatatu Blue Monday ya tarehe 23 mwezi huu hapa wa 9 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu sana ni kusogezea magazeti yetu haya hapa ya Tanzania. Leo hii Jumatatu tunaanza na gazeti letu la Mwananchi, wenyewe wanatuambia kwamba Sativa kuwashtaki IGP, AG adai fidia. Anasema kwamba mawakili wake wametoa notisi wakidai mteja wao alipwe kwa maumivu ya mwili, utesaji pamoja na udhalilishaji ambao wamefanyiwa ni shilingi bilioni 5. Pia wanasema kwamba auguze jeraha miaka 9 kwa kukosa shilingi 200,000 tu. Serikali ya watangazia kiama ambao wanaonenepesha mifugo kwa kutumia ARV. Ukurasa wa pili unaikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Wanasema kero hizi sita, nitamsubiri Samia Ruvuma. Ukurasa wa pili habari hiyo pia inapatikana, na hapa nakuambia kwamba washauri Chadema polisi wazungumze. Ukurasa wa 9 habari hiyo pia unaipata katika gazeti lako hili la Mwananchi. Wanasema kwamba kutoka Vibatari hadi soko la Makoroboi. Basi ili gazeti lako la Mwananchi kurasa zao za mbele kabisa hapo wanakuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukashike hili hapo Machinga wenyewe wanatuambia kwamba bodaboda wamegomea maandamano Chadema, wamesema hawako tayari kutumika kwani hawaoni haja ya kufanya hivyo. Polisi waimarisha ulinzi kila kona jiji la Dar es Salaam. Machifu wakemea ambao wanaochochea uvunjifu wa amani. Bashe aamuru kurejeshwa kwa heka takribani 3,000 kwa wakulima. Serikali yaipongeza NMB kudhamini Kariakoo Festival 2024. Kikwete kuongoza harambee matibabu ya moyo ya watoto 1500. Lindi kufuta au kufufua na kuanzisha viwanda vipya. Sawa. Ili hapa gazeti lako la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma wanasema Yanga ya komba milioni 30 za Rais Samia yafikisha milioni 85, wamshukuru Rais. Simba yatinga makundi ya CAF ya wachapa wa Libya 3-1. Chan yagusa ratiba ligi kuu. Pia wanakuambia hapa Tabora United tunasonga mbele. Wamachinga kurasa zake za nyuma wanakuwa wanatuambia hivyo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike hili hapa Majira. Majira wanatuambia machifu wampongeza rais kuenzi utamaduni, wasema kwamba atasaidia kurejesha maadili ambayo yanaporomoka. Anakuambia wajivunia tunu ya umoja pamoja na mshikamano uliopo hadi hivi sasa, wamesisitiza kwamba anapaswa kulindwa zaidi. TPA anakuambia Mbamba Bay kuleta ajira, kukuza uchumi, wananchi Ngombo wilayani Malinyi waiangukia serikali. Sungusungu wanasema kwamba watuhumiwa kumuua katibu wa CCM. Rais Samia kuanza ziara Ruvuma leo hii. Pia anakuambia ardhi kuimarisha uwajibikaji. Shambulizi la Urusi la ua watu watatu Ukraine pale. Majira hili kurasa zake za nyuma anasema Simba Sport Club ya tinga makundi kama kawaida, ya lamba milioni 15 goli la mama, wa Libya wakubali yaishe kwa Mkapa. Yanga yamshukuru Samia, yavuna milioni 85. Sawa, gazeti lako la Mwananchi hilo wanasema hivyo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka Zanzibar na tunakutana na Zanzibar Leo ambayo linatuambia kwamba ujenzi ofisi za ZIPA anakuambia kutumia bilioni 5.2. Tabia vijana bebeni jukumu la kutunza amani. Anakuambia wanahabari waomboleza kifo cha mwandishi Nasra Nasoro. Haya, Dr. Biteko awahimiza Watanzania kuvumiliana. Hili hapa gazeti la Zanzibar Leo wanatuambia hivyo, kurasa zake za nyuma anasema Simba yatinga makundi CAF, Gamondi atoboa asili ya ushindi pale Yanga.
Sawa, twende basi tukashikilia hapa Dira. Dira wanatuambia pia Watanzania tuendelee kudumisha amani. Dr. Biteko amesema kwamba utulivu anavutia ongezeko la wageni nchini. Utulivu unavutia ongezeko la wageni nchini. Pia Profesa Mkenda amewataka wanamakoga kukitunza kituo cha afya. NEMC yang'ara tuzo za Jamii Forums 2024 na machifu Rais Samia aheshimiwe. Waziri Bashe atatua mgogoro wakala wa mbegu za kilimo ASA. Ukurasa wa nyuma hapa Dira wanakuambia Simba Sport Club ya wafanyia ubaya ubwela Waarabu ya wachapa 3-1 ya tinga makundi CAF. Dedi Michuzi atembelea kivukoni atoa somo la uchaguzi. Chama cha weka rekodi Afrika. Kocha Pamba alaumu wachezaji. Sawa, gazeti lako hili hapa la Dira wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalia gazeti jingine hapa na tunakutana na hili gazeti wenyewe wanajiita za Sport. Za Sport wanasema kwamba mbinu za ibeba Simba, kafu ya ichapa Al Ahli Tripoli 3-1. Anakuambia Fadful afunguka, mashabiki Zanzibar waipokea Mzizima Dabi Amaan Complex pale. Kocha Malindi ataja siri ya ushindi. Gamondi sasa anakuambia achimbwa mkwara. Vigogo watinga makundi kafu pale. Hii za Sport ukurasa zake za nyuma anasema kwamba kichapo anakuambia Dubos atwangwa kibabe amtwanga kibabe Joshua. Sawa, The Sport wenyewe wanasema hivyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie hili hapa. Wenyewe wanajiita ni Mwana Sports. Wanasema hii ndiyo Simba bwana. Anakuambia Ateba Kamara wafunika Balua amaliza show. Anakuambia mnyama akienda makundi. Hapa anakuambia kwamba Jumatano JKT Tanzania pamoja na Costa majira saa 10 jioni. Yanga mikononi mwa vigogo CAF. Beki Azam FC amtaja Aziz Ki. Anakuambia hapa kipigo cha aji cha shtua AJ cha shtua. Nakwambia uhondo wa championship Ten Hag atokwa povu United pale. Sawa. Basi magazeti ndo haya ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii mpenzi mtazamaji. Jumatatu njema wenyewe wanaita Blue Monday. Jumatatu ya tarehe 23 mwezi huu hapa wa 9, mpenzi mtazamaji, mwaka huu wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV. Kama ulikuwa bado hujafuatilia chaneli yako hii, fanya hivyo basi kwa neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Wewe bonyeza tu ili hapo neno na usiache kuweka alama ya kengele ambayo inakuwa kushtua tu endapo pale itakuwa nimekuwekea taarifa mbalimbali hapa kupitia chaneli yako hii hapa, basi kengele hiyo inakuwa inakuambia wewe Mkatavi tayari kashafanya mambo hapo. Mimi sina la ziada mpenzi mtazamaji, Jumatatu nzito kabisa hii hapa. Basi nikutakia asubuhi njema na siku njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.